Bado kuna heka heka au headline ya story ni nani atakuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu mwaka 2022 2023 baada ya ligi kutamatika kwa Fiston Kalala Mayele wa Yanga na Saido Ntibazonkiza wa Simba kumaliza ligi wote wakiwa na magoli 17, kitu ambacho wengi wanataka kufahamu. Je, ni kanuni ipi itatumika kuwapa kiatu, ni Mayele au Saido Ntibazonkiza? Wapo watu wanaosema kwamba anastahili Mayele kwa sababu Saido Ntibazonkiza ana magoli mengi ya penalti wakati Mayele hana. Lakini wapo wanaoamini kwamba anastahili Saido Ntibazonkiza kwa sababu yeye amefunga magoli 17 akiwa ana assist 12 na Mayele ana assist 14. Kwa hiyo Ntibazonkiza amehusika katika magoli mengi zaidi kuliko Fiston Mayele. Kanuni za TFF hazijabainisha nani anastahili au ni kigezo kipi kinatakiwa kufuatwa, lakini kumekuwa kuna mjadiliano hapa na pale, japokuwa TFF wenyewe wamesema kamati ya tuzo ndio itakaamua nani anastahili kupewa kiatu cha dhahabu. Kwa upande wa meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika andiko na kueleza nani anastahili kupata kiatu hicho. Mwaka 2012 kwenye mashindano ya UEFA Europa League Champions, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Hispania Fernando Torres alitoa tuzo ya mchezaji bora licha ya kuwa na idadi sawa ya magoli na mshambuliaji Mario Gomez wa Ujerumani. Kigezo kilichotumia kumpa Torres kiatu cha dhahabu ni kuwa alicheza dakika chache kulinganisha na Gomez, na pia Torres alikuwa na assist moja wakati Gomez hakuwa nayo. Fiston Mayele amecheza mechi nyingi 26, amefunga magoli 17. Saido amecheza mechi chache 23, amefunga magoli 17 na assist kama zote 12. Kwa mantikio, Saido ndo mfungaji bora wa msimu huu, kwani kama angecheza mechi sawa na Mayele angekuwa na magoli mengi. Hayo ndo mawazo ya Ahmed Ally ambayo ameandika kuhusiana na hicho. Wewe unadhani nani anastahili kuwa mfungaji bora, Mayele au Saido Ntibazonkiza? Mimi ni Ramadhani Juma Mrondo, producer wangu ni Edwin TZA. Hii hapa ni TV Sports Update.